Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kabla kufunga darasa zetu kwa wiki mbili tatu, tuliishia katika aya ya mwisho ya Surat At-Takwir. Kwa hivyo tulimaliza sura ya Idha Shamsu Kuwirat, tukasema inshallah tukifungua tena darsa baada ya sikukuu itakuwa ni darsa ya kwanza Surat Al-Infitar. Suratul Infitar kama inavyojulikana kwa jina la Al-Infitar, na kwa jina la pili sura ya Idha Samaa Infatarat. Kwa hivyo haya majina mawili ndiyo yaliyokuwa maarufu kwa sura hii. Taban Al-Infitar, katika mambo manne yaliyotajwa katika sura hii ya zile alamat za siku ya Kiyama, mambo manne kinyume na sura iliyopita Idha Shamsu Kuwirat, yalikuja mambo 12 ya kutuzindua kwamba intabihu, mtanabah. Tanbihi kali ilikuwa kwamba ikiwa siku hiyo mambo kadha wa kadha wa kadha yatatokezea, kama tulivyoona kuanzia jua Idha Shamsu Kuwirat mpaka bahari albiharu sujirat, mpaka kufufuliwa watu. Tukasema kwamba sura ile imegawika aya sita za mwanzo dakika ya mwisho ya ulimwengu huu, na aya sita za mwanzo dakika za mwanzo za ulimwengu mpya, ulimwengu wa milele. Unaanza kwa nini? Kwa alama sita zilizotajwa katika surati Takwir. Hapa kwa kuwa zimeshatajwa 12 na zimetangulia kwa idha wa idha wa idha, itakapo itakapo, na idha bimaana kutegemea kwamba hili jambo lazima litakuwa tu. Kila ukiona idha kinyume na in kwamba hutegemei kutokezea, lakini pindipo ikitokezea itakuwa hali. Lakini idha intadhir wuqua hadha shay, ngojea kwa kutokezea jambo hili. Na tumeona kwamba sura nyingi imetaja idha waqa'at alwaqi'a, idha zulzilat al-ardu zilzalaha na aya nyinginezo. Lakini hapa tumetajiwa katika sura Takwir mambo 12, na halafu imeshakuwa picha kwa kiasi fulani ni inabainika wazi yale mambo yatakayotokezea. Lakini wacha tuongezee na mane haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat. Mambo mawili ya maeneo ya juu ya mbingu na aya mbili ya duniani. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat. Itapotokezea hili na hili na hili, basi jawabu yake itakuwa nini? Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, kama kule katika surati Idha Shamsu Kuwirat, alimat nafsun ma ahdarat. Na idha kuwa nyingi kwa kila aya ha? Kwa kila aya kuleta idha itakapotokezea, pindipo itapokuwa hivi, itakapokuwa, dalili ya kuonesha kwamba kila aya inataka lizingatiwe kwa peke yake. Yani kwa idha, kwa sehemu nyingine Mwenyezi Mungu hatumii chungu zima hizi Kama inavyokuja sura nini, hal ataka hadithu ghashia, falyanzur linsanu, la sio falyanzur, afala yanzuruna, hawatazami, ila libili kaifa khuliqat. Halafu hajasema tena wa afala yanzuruna, wa afala yanzuruna, mambo mane yametajwa na kila mmoja anastahiki nini? Mazingatio makubwa. Afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat, wa basi wau latf, wa ila samai kaifa rufiat, wa ila aljibali kaifa nusibat, wa ila alardi kaifa sutihat. Mfumo huu kutaja mmoja, afala yanzuruna, basi hawatazami, watazami kwa akili, kwa mazingatio, kwa vipimo, kwa experimentation, kwa kila kitu watazame, halafu waone kwa kuchunguza, kwa kustadi. Leo kikao kihesabu maajabu yalikuwemo katika ngamia tu, tusema subhanaka ya Rabb, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ngamia tu, usende kwenye mbingu, umetangulizwa ile kwa mbele yako, wewe bedui unashushua Qurani utaki, basi afala yanzuru ila ibili kaifa khuliqat. Halafu tena inakuja katika jambo kubwa, ila samai kaifa rufiat, kuinuliwa kwa mbingu na mengineyo. Kwa hivyo idha zimetajwa 12 katika idha shamsu kuwirat, na hapa zimetajwa 4. Idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat. Kama tulivyosema kwamba hii ni dalili ya kwamba kila jambo imekuja na idha yake, basi kila jambo pataka mazingatio makubwa. Sasa kwani hajatajwa 12 kama kule? La, 12 ya kule imetosha kukupa picha kubwa, sehemu kubwa, janiban kabiran mina nini, min alamati yaum alqiyama, sehemu kubwa imeshachukua nini, alama za siku ya Kiyama na alama chungu zima. Natajwa na nne nyingine hapo, na nyingine tulipokuja idha samaa nshaqat, wa idha rabbi huqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Ya tulipokuja pale baadaye mengine hayo, lakini mambo mengi yatakayotokezea siku hii, ikiwa mwanzo dakika za mwisho za dunia au dakika za mwanzo za nini za akhera, imetaja chungu zima. Yauma tanad, yauma yunfakhu fi sur, yauma la tamliku nafsun li nafsi shay'a, ya yauma yauma yauma, mengi imetaja. Wa yauma taqumu saa wa yauma alqiyamati, na mengi mengineyo. Lakini sisi tukitizama sura hii imeongeza mambo mane, mambo mane katika ile sura ya mwanzo, na tumesema hizi dada, sura dada hizi tatu, ukhta idha shamsu kuwirat, kwa kutizama hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yenye kusema man sarrahu an yanzura ila yaumi alqiyamati kaannahu ra'yu ainin falyaqra idha shamsu kuwirat wa idha as-samau infatarat wa idha as-samau inshaqqat. Kwa hivyo hizi ni sura chache za nini kuonesha panorama kubwa ya nini, mtiririko wa nini wa ahdath, matokeo, tukio mbalimbali, matukio mengi ya siku ya Kiyama. Hapa zimetajwa nne. Man sarahu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yanzura ila yaum alqiyama, anayetaka kujua na kuchukua hima ya kujua kuitazama ile siku ya Kiyama, watakujua siku ya Kiyama kaa vipi, aitazame kaannahu ra'yu ainin, kama ule ni mtazamo wa jicho unavyotazama jambo, mandhari yenye kuonekana kwa jicho lako.
Jicho bila miwani, bila darubini, bila telescope, bila microscope, bila chochote, rayu ain, naam, kutazama kwa macho, naam. Geuza haya maneno, haya words in pictures, kwa kuzingatia na nini waliosema mufassirun katika aya hii. Wallahi kila jambo litaki tafsiri zaidi kuliko lile neno lenyewe tu. Idha shamsu kuwirat, idha samaa infatarat, jua tumekunja kunja likaondoshwa, mbingu, hebu niambie, mbingu itapochanika, idha samaa infatarat, na nyota je, itakuwaje tena nyota? Wadha alkawakibu intatharat, nyota na kawakib na sayari zote zitapo nini, zitapotawanyika. Wataka picha zaidi kuliko hivi? Tosha ya kukupa maana ya tukio kubwa hili la siku ya Kiyama. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sarrahu an yanzura ila yaumi alqiyamati kaannahu ra'yu ainin falyaqra idha shamsu kuwirat, anayetaka kuona kiama kwa jicho lake hivi hivi basi asome idha shamsu kuwirat wa idha samaa infatarat. Kwa hivyo kaitaja hii ya pili katika ndugu watatu hawa, ya tatu wa idha samaa nshaqat. Kwa hivyo hapa inatupa picha ya siku ya Kiyama kwa kiasi fulani, kwa sababu kiama ni kikubwa, matukio yake mengi sana, hayahesabiki. Tukija alafu tukizama katika kuzungumzwa kwa sura hii Infitar, kuzungumzwa kwake kama ilivyozungumzwa sura nyingine ndogo ndogo, sura za nini, Alqisar Almufassal, sura fupi fupi zilizokuja katika sura za mwisho kabisa za katika msahafu, hasa juzu amma, Qisar Mufassal, kwa sababu sura za mwanzo 7 sijui 9 zile atuwal zinaitwa, na sura za katikati zimegawika kwa 100 aya 100 na kupindukia, na sura al-Mufassal zilizokuja kuanzia Surat al-Hujurat na kuishia mpaka mwisho juzu ya 26 mpaka mwisho, na hizi mwisho zinaitwa al-Qisar fupi al-Mufassal. Naam, hizi Qisar Mufassal moja katika sura hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza zisomwe sana katika nini, katika sala zetu za maghrib, sala zetu za isha, na dalili ambayo hadithi nyingi zimeriwaya mutawatira kadha kuhusu kauli ya au jambo lililofanya Muadh ibn Jabal. Muadh akaja kurudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi yanaelezea Jabir, anasema an Jabir ibn Abdillah annahu qala nini, anasema salla Muadh ibn Jabal al-Ansari. Huyu Muadh ibn Jabal al-Ansari salla li ashabihi al-isha, alikwenda kasali na watu wake wa mtaa wake. Yeye mwenyewe anatoka na farasi wake anasali kwa Mtume sala isha, akisha enjoy, akishapata nafahat samadia, akishapata mambo mazito mazito, anakwenda sasa anatia fatiki watu wake. Haya, kimuni sala, anakuja anasalisha, na kila mmoja anajua hadhi ya nini ya Muadh ibn Jabal, cheo chake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akiingia bwana anateremka tu katika ayat, anateremka tu, hata habari hana. Watu wanachoka, wanatoka kulima, wameshakuwa tabani, wanasubiri muda mpaka arudi kutoka sala ya Mtume alafu asalishe. Unajua, kwa sababu yeye msomaji mzuri na nini na ana heshima, hadhi yake kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanataka baraka hizi, kwa hivyo wanamsubiri mwenzao wa kijiji chao. Basi anakuja anapaisha, anapaisha, Aliyefahamu dini vizuri alikata sala yake na akasali peke yake. Aqwal nasema kwamba nitamwambia kesho Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa mujibu hadithi hii inasema nini? Kwamba alisali li ashabi al-isha fatawala alaihim, akachukua raha yake, akenda akenda na huko anasoma tu, anaenjoy, anaona raha. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Unafikiri kafanya kosa? Ule utamu wa Qurani unamfanya siwezi kuacha. Lakini je, kuna mingine mtu anayesalisha afanye fupi sala yake, kuna ndani yake mtu mzima, kuna wengine wana kazi zao, kuna wengine mgonjwa, kuna katika hadithi nyingine imetaja sio. Lakini hadithi hii tukija tukaelezea, basi huyu alipokuwa anasali sana, fansarafa rajulun wa fansarafa rajulun minna fasalla, alitoka katika mstari mtu mmoja akaenda kasali peke yake. Alipoambiwa Muadh, fa akhbara Muadh anhu, fa ukhbira Muadh anhu, alipoambiwa Muadhun an hadha rajul kwamba ametoka katika sala yangu mie. Haya, naona kwamba yote anayetoka katika sala yake basi mnafiki. Faqala innahu munafiq, huyu mnafiq. Falamma balagha dhalika arrajul, ilipomfika habari ile kwamba munafiki, sikubali, moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ma qala Muadh, yale aliyosema Muadh. Alipokuja Muadh mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya hii akamwambia aturidu an takuna fattanan ya Muadh, aturidu an takuna fattan. Na kwa riwaya nyingine afattanun anta ya Muadh, na riwaya nyingine sana fattanun, afattanun anta, zipo. Kwa hivyo hapa katika riwaya aturidu an takuna fattana ya Muadh, halafu akamnasih kumwambia, anaambia idha amamta annasa, unapokuwa imamu mbele ya watu kawasalisha, faqra soma bishamsi wa duhaha wasabbih isma rabbika al-a'la wa iqra bismi rabbika wallayli idha yaghsha. Lakini katika riwaya Nisai nyingine ikaambia afattanun ya Muadh, afattanun ya Muadh mara mbili. Alafu akasema aina kunta min sabbih isma rabbika al-a'la, aina kunta min sabbih isma, kwa nini usisome hivi? Maana yake sabbih isma rabbika wa iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika wal-layli idha yaghsha. La la la, alayya Nisai akasema la, aina kunta min sabbih isma rabbika al-a'la wadh-duha wa idha as-samau infatarat. Hapa nitaka kwa sababu ya nini? Kwamba aya hii imetajwa katika aswa hadithi hii kwamba nini, kwamba sura hii aina kunta min nini, min sabbih isma rabbika al-a'la na dhuha wadhuha wal idha saja, na ya tatu wa idha samaa infatarat. Kwa hivyo hizi ni sura ambazo nini Mtume sasa amezihimiza zisomwe hasa katika sura ni sala zetu za magharibi na isha. Surat Al -Infitar, idha samaa infatarat, ni alama nne kama tulivyosema mwanzo katika mambo 12 yaliyotajwa katika Shamsu Kuwirat, nakamilisha na mengine wa idha wa idha wa idha wa idha, manne mengine. Na tumesema idha kuwepo katika kila aya ina uzito wake, kila moja uzingatie kwa binafsi, hata zikaja idha zote kwa sababu ukisoma idha nyingine, idha jaa nasrullahi wal fath Wa idha raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ipo idha raaita, hamna wa idha ile ile idha inapiga pande zote mbili katika pande idha jaa nasrullahi wal fath wa raaita nnasa, na dalili kwamba idha mahdhuf, idha haijatiwa kwa sababu nini? Idha jaa, jaa fi'l madhi, au sio? Ilikuja, lakini ukitia idha inakuwa nini? Almadhi alkadhib, wazungu wasema unreal past, wanasema if he came, if he came, yani hitopoku kama angelikuja, lakini najua haji yule mwongo yule, ndio desturi yake. Kitumia kiwacha katika if conditional za kizungu wa chambari, if he comes I will give him, if he came I would give him, if he had come, fi'l madhi. Lakini ukitazama hapa past inatumia fi'l madhi biqasdi almustaqbal. Tunasema Kiarabu idha jaa, yani sayati, sayajiu, itakuja. Kwa hivyo idha jaa nasrullah fath, jaa si fi'l madhi, lakini kusudio lake itapokuja. Kwa nini? Kwa sababu idha imegeuza mustakbal ila almadhi, idha jaa. Kwa hiyo nasrullahi wal fath, nusra Mwenyezi Mungu na ushindi unapokuja. Wa idha raaita, dalili kwa nini idha imeondoshwa, lakini pale liko pahala pake idha, kwa sababu waraaita, sio uliona na utakapoona, bimaana kwamba idha pahala pake. Lakini hapa idha zote zimetajwa, umeona uzito wake idha hapo kwamba zina uzito wake. Kwa hivyo tukirudi katika aya zetu hizi kwamba mambo 12 yaliyotajwa katika Kuwirat na mambo 4 haya yaliyokuja hapa. Tazama huu ndio wakati ambao ulimwengu utaporipuka ripuka, utapoondoka kila kitu. Dhalika samaa wa dhalika albina, mbingu hiyo mnaiona huko, albinau almatin, jengo lilokuwa zito kabisa, albina alazim, jengo lilokuwa adhim, albina almutamasik, jengo ambalo lilioshikana vizuri, alqaim bighairi amad, limesimama bila nini? Bila maguzo yoyote. Taraunaha, na alhali mnaiona nyinyi jengo hilo ni yatashaqaq, linapasuka pasuka. Watatafattar hadhihi samawati sab', na zitapasuka pasuka mbingu zote saba hizi, ndio linuzuli malaika, ndio kiama kitapofika, ili washuke malaika wa qiyamu saa, na saa itaposimama. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa bilghamam wa nuzila almalaikatu tanzila. Nasoma aya hii wa yawma tashaqqaqu as-samaa bilghamam, sijui katika Furqani, sijui kwa wapi. Na siku ambayo mbingu itapofunguka na kupasuka, itakachopasua bilghamami, kwa mawingu. Wanuzila almalaikatu, na malaika wateremshwe, tanzila, mteremko wa mkubwa kwa wingi yani. Waje kutekeleza mambo, khalas, wakati ushafika, mambo mengi yote naanza kutekeleza. Subhanallah. Faidha inshaqat as-samaa fakanat wardatan kadihan, idha as-samaa inshaqat. Na aya sehemu nyingine chungu zima zimetaja. Kwa hivyo al-infitar kama ulivyosema ni sehemu ambayo nini, moja katika stages mbalimbali za kunini za mlipuko mkubwa wa siku ya mwisho wa zulzilatil ardh. Na taib, kwa nini basi Qurani imetumia majina mbalimbali, idha samaa infatarat, idha samaa inshaqqat, kawakibu intatharat, na yote ya shamsu kuwirat, imetaja haya. Kwa nini imetaja mbalimbali? Kwanza tujue kwamba Al-Infitar, ha? Al-Infitar ni kubwa zaidi kuliko hata inshiqaq, wanasema aqwa min albaqi. Samaa intatharat, inshaqqat, kawakib intatharat, nujum tumisat, zitazimwa moto, zitazimwa mwangaza wake nani. Lakini ukitazama aya hizi, kwa nini basi ametumika majina mbalimbali? Wanaulizana ulama taban, wanasema kwamba hizi ni stages of destruction, stage baada stage, stage baada stage. Wamejaribu kuelezea mufassirin katika kuelezea nini, kuelezea kuripuka kwa ardhi, wakataja stage moja kwa moja, namna gani milima namna gani milima inapo nini inavyopasuka na kung'olewa na kuvurugwa vurugwa ikawa kama vumbi. Na steji za milima na majabali tunaona ilivyotaja, idha aljibalu suyirat wa humilat al-ardu waljibal fadukkata dakkatan wahida, inuliwa paishwa mpaka mbinguni, kukaja ikapigwa kwa nguvu, ikavurugwa vurugwa ikawa kama vumbi, inakuwa kalihni almanfush, inakuwa habaan manthura, vumbi iliyotawanyika tawanyika. Hizi katika steji ambazo mufasirina wamejaribu kuelezea kwamba nini, kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa hii milima iliyothibitisha ardhi. Kwa hivyo zimetaja steji mbalimbali: kung'olewa, paishwa juu, pigwa dukat ardhu dakka dakka, pigo moja tu. Hii kadhalika mbingu kupasuliwa kwake na kuvurugwa kwake na kutawanywa kwa nyota na mwangaza kuondoka, na haya yote zimetajwa kwa steji mbalimbali, isipokuwa watu mufasirini wanaogopa kote kuchambua lipi ilikuwa kwanza kabla lipi, kwa sababu ni jambo katika khayali. Kadri utakavyoeleza yale yatakayotokezea siku ya akhera, basi hutoweza kuipa picha, kwa sababu bado haijatokezea na hakuna mufradati yoyote, hakuna vocabulary yoyote katika lugha yoyote itakayoweza kuchambua namna exactly kama itakavyokuwa, isipokuwa hii picha iliyotupa ndogo nduchu katika hiyo ya waqi hasa itakavyokuwa siku ya siku. Wallahu wahdahu a'lam namna gani itakavyokuwa. Kwa hivyo tuiache hivyo hivyo, hatuingii leo katika tafsiri, lakini tunachukua kwamba ile kama utangulizi kwamba ni sura mwenzio ya sura ya The Shamsu Kuwirat. Wa bihadha naktafi kwa leo, tutosha hapa, tutasimama hapa. Wallahu a'lam. Taban hayo yote tunasema tunajitahidi, huenda ikawa sahihi fahuwa almurad, na ikawa si sahihi, Mwenyezi Mungu atusame kwa mujibu wa jitihada yetu, kwa ikhlasi yetu kutafuta yale yaliyokusudiwa ili kufikisha kwa wenzetu. Almaqsud alau binadamu apate kuogopa anapoiona akhira mbele yake rayu ain. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.